Residents of Mavivye in Kilome Sub-County, Makueni County, are now calling for an urgent intervention after a disturbing incident in which a pregnant woman was allegedly turned away from a local dispensary by a nurse, forcing her to deliver at the home of a traditional healer.
Mi ndo bwana huyu. Tarehe 7 Saturday saa 12 hivi ndo alianza kuumwa. Nikamtoa nikampeleka hospitali pale Mavivye. Tukaenda tukabisha gate, kafunguliwa. Tukaingia, daktari mwenye alitoka anaitwa Eliza. Akasema hataki kutuona, tuondoke, tafute mahali kwingine na saenda. Na yenyewe mimi sikuwa na pesa, juu kibarua sasa ni noma. Penye nilitoka iliniuma. Sikuwa na pesa kwenda Mutungu ama Sultani. Nikaangizwa kwa mama mwingine tu anafanyanga hiyo kazi ya ukunga. Nikapeleka bibi yangu pale akasaidika. Hospitali iko karibu lakini haitusaidii hata tufanye nini? Na ni aje mnaweza fanya tukapata matibabu?
The woman, identified as Gloria Wanja, was reportedly denied care at the dispensary following a complaint made by one of her relatives in a local radio station, Mwatu FM.
Alafu tulienda Mavivye osi, tukaenda tukaitana hapo kwa Elisa. Elisa akakataa akatoka nje akatuambia kama ni hivyo rudini nyinyi, siwataki hapa, endeni Mutungu ama Shuruta. Sisi tukarudi tukakuja mpaka huko juu kwa kazi, tukakaa hapo tukakaa hapo, ugonjwa ikazidi, tukaambiwa tuende kwa huyo mama hapo chini, tukaenda kwa huyo mama, ni hapo nilijifungulia na nikaumia mguu mmoja.
The complaint involved allegations of underdosage and general misconduct by the head nurse at the facility. In what residents described as a retaliation, the nurse is said to have mistreated and chased Wanja away, putting both her life and that of her unborn child at risk.
Tarehe 7 nilipeleka mgonjwa pale Mavivye, tukaenda kuenda hapo tukapata daktari wamelala. Kwa mwisho daktari nilienda nikaita daktari mwenye anaitwa Elisa, nikamwambia Elisa, amuka, nimekuletea mgonjwa. Elisa kuamuka hivi kuniona akanifukuza, akaniambia ati mtoto wangu amewapeleka kwa mwato, ati wanapeana ndawa ndogo. Sasa tukatoka hapo, kutoka hapo tukarudi nyumbani. Tukirudi nini, tukafika kwa kazi mahali ninaweka kazi, nikaona mgonjwa amezidi, tukaambiwa tumpeleke kwa mama mwingine, tukaenda hapo akajifungulia hapo. Sasa tutafanya nini? Nini serikali mtusaidie tu tupate matibabu yenye inafaa.
Kuna siku nilitoka nyumbani nikapeleka mkachamana wangu, tukaenda hospitali Mavivye. Tukaenda tukafungiwa nje. Tukatafuta minis, tukaenda kwa daktari mwingine tukapata matibabu. Na sasa hii ni mara ya pili mkasa mwana mwingine nikampeleka aende kuzaa, tukafukuzwa. Tukifukuzwa tukaambiwa tuende Mutungu, tuende Sultan, na sikukuwa na pesa. Nilienda tu niende nisaidike hospitali ile iko karibu, na badala ya nipunguliwe niambiwe nikae hapo tutafute njia ya kuenda Sultani, tukafanya kufukuzwa. Tukaona ni uzuri tuende kwa mama mwingine jirani akatusaidie, ndio amefanyanga hiyo kazi. Kutoka hapo nimeona mkasa mwana ameumia mguu na sina minisi yoyote ya kujisaidia.
Our attempts to get response from the dispensary's administration were unsuccessful, as our calls and visits to the facility went unanswered. Willie Khaemba, Kurunzi News, in Makueni County.